Boxing Derby ambayo itachezwa tarehe 29 pale kwenye viwanja vya Kijitonyama Science. Tukiachana na main card kati ya Nasibu na Juma Choki, bwana, kuna dabi nyingine. Hii ni zaidi ya dabi. Dabi ya majina yanayofanana, lakini pia ni dabi ya kazi kweli kweli. Saidi Bwanga, tuko vizuri?
Bwana kama kawa.
Uko poa?
Ushindi.
Hivi ndo maisha yako yalivyo yote yako hivyo ama kuna namna ambavyo tukikutana ndo unakuwa uko hivyo?
Vipi?
Upole sana.
Unajua nikupe siri tu labda. Ukiona mlinzi au sio bwana, anapiga makelele mawindoni, huyo sio mlinzi mzuri. Hata sungusungu wale wa mtaani, ukiona wanalinda huko wanapiga makelele, au sio walinzi. Kwa mimi nilivyoona mwenzangu muongeaji sana, anapenda kuongea, yani mtu wa kuchamba. Yeah, mimi nikaona ngoja nije kwa staili hii. Yeah, kwa sababu mimi vitendo napenda kuvifanya ulingoni na mimi watu wanapenda kazi yangu sio maneno. Yeye ni bondia wa mtandao, bondia wa maneno. Amejiweka hivyo, mimi nimejiweka kwenye vitendo zaidi. Yeah, man.
Unaamini unaenda kucheza na bondia mkali zaidi?
Sio mkali. Yaani naita Da Boxing Derby kwa heshima ya Meja Semunyu, ila kwangu Da Boxing Pizza tu. Yeah, yani kwangu pizza tu.
Hii sio dabi.
Yeah, hii kwangu sio derby, pizza tu.
Kwa nini?
Kwa sababu ya mtu ambaye anaenda kucheza naye, yani kwa jinsi nilivyomwangalia, yani hamna kitu.
Anasema Nasibu ndo kwa kusukumizia matatizo.
Nani Nasibu Ibra?
Nani Ibra Classic ndo kwa kusukumizia matatizo.
Unajua yeye ndo anapenda sana kuzungumzia watu. Unajua mimi tangu nimeanza kufanya interview sijamzungumzia sio mtu ambaye yupo kwenye kambi yake, anayefanya naye mazoezi, unajua hizi mechi au sio haya maisha. Ila nimemgundua ni mtu ambaye anapenda kuzungumzia watu ambao hawahusiki kwenye ile mada kwa kutafuta kiki. Sasa zile kiki zitamponza kwa sababu yeye anatafuta kiki. Anamzungumzia Ibra wakati kashapigwa sana kwenye sparring na anajua kwamba kwa Ibra sitoboi, ila anachotaka ni kiki. Na kuna kipindi walikuwa wanaishi wote na Ibra, nilisikia kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kiki kuliko, yani anapenda sana. Kuna mechi ilitokea alikuwa anataka kucheza na mtu, anajua kama hamwezi na yeye mwenyewe anajua kwamba kashasema huyu mtu atanipiga lakini kuna kitu nitaingiza. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anadaika na umaarufu. Yeah.
Unaahidi wa Tanzania kwamba kuna KO?
Ushindi tu, ushindi ni ushindi. Akijilei anapigwa hata raundi ya kwanza sekunde tu, yeah.
Namna unavyomtrainia ni kama unaenda kupigana vita ama umetrain kama kawaida?
Atakutana na counter. Yeah, hajawahi kukutana nazo hivyo yani. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki na wapenda ngumi?
Wajitokeze Kijitonyama pale Posta, ushindi tu.
Shukrani.
Shukrani.